Mzinifu, waenda kwa matendo machafu, watenda yasiyopendeza Mungu, alafu unarudi unataka Mungu afanye kazi na wewe.
You know that you are adulterous. You are going to evil deeds. A deed that not please God. And again you come back and you want God to work together with you.
Anasema yeye Mungu haamini na kila mtu muongo.
He says, him God, does not work together with a liar.
Maana utajulikana kwa maneno yako.
Because you will be known from your own deeds that you are righteous, then you'll come out of the condemnation.
Kama una yana haki, utatoka kwa ile hukumu. Hata mtu wa Mungu akisema tuweke mkono pamoja, kwa sababu una maneno ya haki, kwa sababu una mwenendo wa haki, kwa sababu una matendo ya haki, akisema anaomba, wao wapata hapo kwa hapo, watolewa kwa zile hukumu.
Even when the man of God said, let us put our hands together, because you have righteous things, and because you have a rightful way, and because you have rightful deeds, when he prays, you are getting instantly there, and you are taken out of the condemnation.
Amen.
Amen.
Je, ndugu yangu, uko katika hukumu gani?
So, my brethren, in what condemnation are you in?
Mbona hujaweza kutoka katika hiyo hukumu?
Are you not yet able to come out of that condemnation?
Mbona hujaweza kushinda hiyo hukumu?
We are not able to overcome that condemnation.
Mungu anasema utajulikana kwa maneno yako kama yana haki.
God is saying you will be known from your own deeds.
Umekosa haki, umekimbia haki, haki imekutisha.
You are not righteous. You have run away from the righteousness, and you are scared of the righteousness.
Ndio maana wakaa kwa uongo, wapendelea uongo, unafuata uongo, kwa sababu umemwacha Mungu aliye hai.
That's why you are dwelling in lies, and you run to lies, and you are following lies, because you have forsaken the living God. You have forsaken the living God.
Umemwacha Mungu aliye hai. Unaamini uongo, unaamini mambo ya uongo, unaamini mhubiri wa muongo, kwa sababu Mungu huyo wa missionary huyu ambaye anataka uteguke ndipo ubarikiwe, unene kweli ndipo uombewe upate.
You are believing in lies. You are believing in lies. You are believing preachers who are lying, because this God of missionary who is coming, he wants you to be stepped that you may be blessed, that you may speak the truth, that you may be prayed for and get.
Wewe hutaki ile kweli, unasema hizi ni siri zako.
You do not want the truth. You are saying these are my secrets.
Yaani mtu aseme maisha yake vile alivyokaa, si maisha yako, ni maisha uliyopewa na shetani.
That a person to speak all his life the way he was. Oh, not your life. It is the life that you are given by the devil.
Haya yaitwa maisha ya kishetani, yaitwa mwenendo wa kishetani, yaitwa matendo ya kishetani.
This is the devilish life. It is the devilish way of life. They are called the deeds of the devil.
Wewe unasema ni yako, na Mungu naye haamini na kila mtu mwongo.
And you are saying they are yours. And God also does not believe in the word of a liar.
Amen.
Amen.